SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Haya mambo ya mabeef beef kwenye muziki kiukweli, matabaka haya yanaharibu sana biashara, hasa sisi waandaaji wa huo muziki wenyewe, mpaka na kwa baadhi ya wasanii unakuta msanii let's say weekend hii alikuwa ana perform Uno Live sijui Mbagala. Kutokana na hiyo situation Novemba 9 inaweza ikampitia akaisikia radio di. Bwana, ona msanii labda ana show yake maskini ya Mungu, labda sijui radio fulani ameenda show sehemu fulani, lakini siku fulani yeye yuko free, hiyo show anaweza akakosa sababu tu aliperform kule. Bwana, uta basi ka director fulani basi maskini ya Mungu kama mshuti huyu, basi huyu mwingine basi naye mpe kazi, hamna ulimshutigi yule. Sasa jamani, tutaishije? Maskini kaistukizi maskini da, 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 da. Anamtumia hata biti hata King Kiba, wewe umekaa kaa kiwasafi wasafi wewe, hatuwezi kuimba na wewe. Tutaishije jamani? Da! Bwana, katika ngoma haitokuja kutokea. Ni ngoma inaanza na S2KIZZY baby. Yeah! Haiwezi kuja tokea hiyo ngoma. Haiwezi. Basi ndugu zetu, hayo mabifu basi malizaneni wenyewe kwa wenyewe. Au mabifu yenu kiukweli yanatuathiri sisi wengine manadharia tu jamani, eh? Tunaathirika na bifu zenu.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.